CIA ilivyomtumia mwanamuziki Armstrong kumuua Patrice Lumumba wa Kongo. Sehemu ya pili. USA ilifanya hivyo kujisafisha kutokana na Urusi ilikuwa inaitangaza vibaya kuwa ina sura ile ile ya kikoloni. Ndiyo maana kwa mara ya kwanza Cold War 1989 Urusi iliibuka mshindi. Ni kurudishe nyuma namna Marekani ilivyotumia muziki kujiimarisha duniani, hasa barani Afrika, ambapo viongozi wengi wa Afrika wakaamua kushirikiana nayo. Mwalimu Nyerere hakukubali siasa za Marekani, ndio miongoni mwa viongozi ambao hawakukubaliana na siasa zake. Let's go. Miaka 60 iliyopita, majira ya kuchipua 1958, kijana mdogo kutoka California aliyeitwa Darius Brubeck alikuwa akitembea mitaa ya Warsaw, Poland. Alikuwa akitetemeka. Ilionekana bado kama majira ya baridi na theluji ilikuwa imeganda, mashimo ya risasi yaliyopeperusha majengo ya mji. Poland ilikuwa nchi ya Kisovieti na Darius alikuwa sehemu ya ujumbe uliopangwa na USA State Department. Jukumu lake kuangalia fursa za tamaduni za kigeni bila kusababisha shida yoyote. Kipindi hicho kilikuwa mwanzo wa jaribio la diplomasia ya utamaduni, cultural diplomacy. Kijana huyu alikuwa akiambatana na baba yake mpiga kinanda maarufu. Leo hii watu especially huko makanisani na kwenye bendi utasikia wanakiita kinanda kwa jina lingine la keyboard. Baba yake alijulikana kama Dave Brubeck na alikuwa balozi wa muziki ya miondoko ya jazz. Idara hiyo ya kijasusi nchini Marekani, State Department, haikulenga maonyesho hayo ya muziki kwamba ionyeshe dunia na nchi hizo jinsi muziki wa Marekani ulivyo maarufu, bali ilitaka kwa kupitia huo muziki iwashinde wapinzani wake kiitikadi katika vita vya baridi, yani strategy. Robo ya maonyesho 12 ya mwanzo ya Dave Brubeck ilipangwa kwanza ifanyike huko Poland ili Marekani iweke mizizi yake katika taifa hilo na mwishowe eneo lote la nchi za Kisovieti. Baadaye bendi hiyo ilikwenda Ulaya Mashariki, Mashariki ya Kati, Asia ya Kati na Bara Hindi. Ziara nyingine zilipangiwa wakongwe wa jazz akiwemo Gerry Mulligan na Dizzy Gillespie kupiga tarumbeta katika maadili ya Amerika katika nchi makoloni ya Ulaya, Afrika na Asia. Lengo likiwa bado moja tu, kufuta siasa na itikadi za kikomunisti kwa njia yeyote ile inayowezekana huko Poland. Watazamaji walitumia tamaduni zao zilizopitishwa na serikali ya Kisovieti kama vile staili za ballet na opera. Mwanzoni muziki wa jazz ulishamiri Poland katika miaka ya 1930 na baada ya USSR kuanza kuitawala kufuatia kumalizika kwa vita, muziki huo ulipigwa marufuku. Baadhi ya redio zilipinga ukandamizaji huo, hata ilipofika saa ambazo muziki wa jazz ulikuwa ukipigwa kupitia redio ya Sauti ya Amerika VOA, zilikuwa zikinasa mawimbi na kusikiliza. Kwa hiyo maonyesho ya Brubeck, ambaye ni miongoni mwa wacheza jazz wa mwanzo, ulikuwa live. Tamasha la kwanza la Brubeck lililofanyika Szczecin katika mpaka kati ya Poland na Ujerumani Mashariki lilipendeza sana. Miaka mitatu baada ya David Brubeck kuingia nchini Poland, serikali ya Marekani ikaona kumbe matamasha ya muziki wa jazz yanaweza kuwa silaha ya vita baridi. Wakati huo USA na USSR walijiona mataifa yaliyoendelea, hivyo hata muziki wao walitaka ionekane umeendelea. Walikuwa katika mashindano na yalishika mioyo ya ulimwengu. Miaka 1956 Dizzy Gillespie alikuwa ameshafika pembe yote ya Amerika, Balkans na Mashariki ya Mbali. Bendi za jazz zilizuru nje ya nchi kwa miaka mingi, lakini kwa msaada wa State Department ambayo iliruhusu muziki huo kufika maeneo ya kimkakati ambayo kijiografia hayawezi kuhisiwa katika nchi husika, kwamba majasusi wa Marekani CIA wanaweza kuyatumia maonyesho hayo kwa defeat. Brubeck alitangaza sana USA, ndipo rasmi ikaanzishwa Jazz Ambassador, full ufadhili kwenda nchi nyingine.
Waanzilishi wa mwanzo walikuwa ni Dizzy Gillespie, Duke Ellington, Ben Goodman, Louis Armstrong. Safari hii walikwenda Iran, Pakistan na Turkey, Uturuki. Walienda ziara India, Lebanon, Ugiriki, Yugoslavia, Afrika, wakaja Ghana. Waliporudi wakaishauri serikali kutumia bendi ya Dizzy Gillespie katika ziara. Kote walipoenda walikuwa wanalipwa na serikali pesa ndefu. Hapa ndipo tutaanza sasa kumfahamu Armstrong. Louis Daniel Armstrong alizaliwa Agosti 4 mwaka 1901 huko New Orleans, Louisiana. Alipewa jina la utani la Satchel Mouth, baadaye lilifupishwa kuwa Satchmo. Alifahamika miaka ya 50 na 60 akiwa mwanamuziki wa jazz na mpuliza tarumbeta mahiri nchini Marekani. Maisha ya utotoni mwake yalikuwa ya shida sababu alikuwa maskini. Hiyo ilitokana na baba yake William Armstrong kuitekeleza familia, ikamfanya aishi bila baba. Alilelewa na mama yake Mary Albert Armstrong, ambaye baada ya William kumwacha aligeukia kujiuza na kupelekea kifo chake. Baada ya mama kufariki, yeye na mdogo wake wa kike Beatrice Armstrong Collins walilelewa na bibi yao aitwaye Josephine. Baadaye alichukuliwa na familia iliyokuwa na asili ya Kiyahudi. Kwa wenzetu wa nchi ya Urusi wanaita Kanoski au tunasema ni Kanorovsky. Akaishi hapo mpaka alianza kujifunza kupiga cornet. Hii ni aina ya tarumbeta dogo. Cornet ilikuwa ni tarumbeta yake ya kwanza kuinunua na ilitokana na pesa zake za mkopo $5 alizopata kutoka katika familia hiyo, na angelipa kwa pesa kwa kufanya kazi katika familia hiyo. Kwa kipindi hicho kujifunza kwanza muziki, alinunua akatunza mpaka alipofikisha miaka 11. Alipokuwa mkubwa, Louis alianza safari yake ya muziki kwa kusikiliza wanamuziki wa kizamani kila alipopata nafasi, na alijifunza kutoka kwa Buck Johnson, Bed Petty na Joe King Oliver, ambaye alikuwa kama mshauri wake na aliyempa uzoefu na zaidi alimjenga kijana Louis. Baadaye alianza kuhudhuria live bendi zinazokuwa zinatumbuiza katika meli za mto Mississippi. Alijifunza muziki kutoka hatua moja kwenda nyingine, kisha alianza kutembea na band ya The Well Regarded Band iliyokuwa inatumbuiza katika meli za mto huo. Ikamfanya kujifunza zaidi. Uwezo na uzoefu wa kuandika na kupangilia kazi zake ulianzia hapo. Miaka hiyo kulikuwa na mwanamuziki aliyeitwa Joe King Oliver, alikuwa maarufu sana. Baadaye Oliver aliondoka New Orleans 1919. Louis akachukua nafasi yake katika bendi ya Kid Ory's Band iliyokuwa hapo mjini. Ni kurudishe nyuma Machi 19, 1918. Kabla Louis hajaanza rasmi muziki, alimwoa Dice Parker, binti aliyekuwa mzaliwa mitaa ya Greater Louisiana. Wakapata mtoto mmoja, Clarence Armstrong. Waliachana mtoto akiwa na miaka 3, hivyo ndoa yao haikudumu kwa muda mrefu. Mnamo 1922 Louis alijiunga na Creole Jazz Band iliyokuwa mjini Chicago baada ya kupata mwaliko wa bahati kutoka kwa Oliver. Hii ilikuwa bendi ya Oliver na iliyokuwa bora na kali mjini Chicago mwanzoni mwa miaka 1920, na wakati huo mji wa Chicago ulikuwa ndio makao ya jazz. Louis alitoa rekodi zake za kwanza na wakati huo akiwa akipuliza tarumbeta kwenye bendi ya Oliver mwaka 1923. Louis alifurahi kufanya kazi na Oliver na akafanikiwa kupata mwanamke aliyekuwa mpiga piano aliyeitwa Lil Hardin Armstrong, akamuoa. Armstrong House walimpenda sana Lily na alimfanya jisikie kuwa mtu muhimu zaidi katika bendi hiyo, lakini walitengana baadaye 1924 bila kugombana, kwa sababu Lily alianza kumuona Louis amekuwa maarufu. Ziara kila mji, akaona kabisa ndoa yao haitadumu. Wakaachana kiroho safi. Mwaka huo huo aliotengana na Lil, aliamua kuelekea New York City. Alipohamia akajiunga na kundi la Fletcher Henderson Orchestra iliyokuwa ni bendi bora ya Wamarekani wenye asili ya Afrika kwa wakati huo. Akiwa hapo alianza kupiga tarumbeta kwa mitindo tofauti ambao ulivutia sana.
Aina yake ya upulizaji ilimwambukiza mwanamuziki mwingine Coleman Hawkins, ambaye baadaye alikuja kuwa kiongozi katika bendi hiyo. Louis akawa maarufu baadaye na kila alipokuwa akienda watu walijazana. Ukizingatia kipindi ndio Afrika na mataifa mengine yalikuwa yakipigania uhuru. Nyimbo zake nyingi ziligusia harakati za kudai haki za raia kutoka kwa wakoloni na nchi nyingine duniani. Asili ya muziki huu wa jazz ni Afrika, na watumwa kutoka Afrika Magharibi walipopelekwa Amerika ndio walianza kuimba huko mitaa ya kimaskini ya New Orleans. Hivyo Louis alikuwa na mvuto wa aina yake, na toka wakati huo alitoa rekodi nyingi kwa kushirikishana na rafiki zake wa zamani wa New Orleans, Clarence Williams, na waimba blues na jazz kama Duke Ellington. Alifariki Julai 7 mwaka 1971 kutokana na maradhi ya moyo. Kifo chake kina utata. Kwa hiyo kipindi Louis hajafariki kulikuwa na vita kimya kimya iliyoitwa Cold War, na ndipo Marekani iliona inaweza kuwatumia wanamuziki kufanya ujasusi, na Louis Armstrong alikuwa miongoni mwao. Tuendelee sasa. Mpiga tarumbeta huyo alizuru mara nyingi sana barani Afrika miaka 1959 hadi 60. Kwake ilikuwa ni ngumu kufahamu hili, lakini ukweli ni kuwa ziara zile zilizokuwa zikipangwa na majasusi wa Marekani ili kuitangaza nchi hiyo zilikuwa na siri nyuma yake, na sio nyingine ni kupambana na nchi za Umoja wa Kisovieti ikiwemo Urusi iliyokuwa imejikita Afrika na sera za ujamaa, huku Wachina wakiwa na ukomunisti. State Department ilikuwa inafanya hivyo kwa lengo la kujenga uhusiano kati ya Marekani na nchi za Afrika zilizokuwa zimetoka kutawaliwa na wakoloni. Louis Armstrong alikuwa miongoni mwa mabalozi wa Jazz Ambassador na alipangiwa ziara nyingi tu, lakini mwishoni mwa 1950 ilikuwa kipindi ambacho harakati za kutetea haki za raia zimeshika kasi sana kutokana na mapigano ya kujitafutia uhuru hasa barani Afrika. Itaendelea. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Asante.